Eyo, mambo vipi mfujetu wa Fety Media, ni siku nyingine na tulivu kabisa tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kubadilishana habari moto moto ambazo zinakuwa zinapenda hapa na pale, habari za kimichezo, burudani, masuala ya Bongo Flava na Bongo Movie. Tunakusogezea hapa hapa habari hizo zinazohusu wasanii wetu na wachezaji wetu of course wa mpira. Bana, kitu cha msingi ambacho ningependa kukumbusha tu kwa sasa ni kuchukua muda wako kwa sasa ukiwa umetulia kabisa bila kuhitaji bughudha, kwa sababu ni segment kidogo ambayo inahitaji utulivu wa hali ya juu. Kitu cha kwanza tu ambacho cha kufanya ili uweze kuwa mtu wetu wa karibu kabisa ni kusubscribe na kuturn on notification, then share uwezavyo kwenye magroup, wapi, wherever, hata rafiki yako ambaye ungewish kwamba apate habari nzuri nzuri ambazo tunakuwa tunaachia hapa Fety Media, unaweza ukashare ili naye akapata kuona kile ambacho kinaendelea huku Fety Media. Leo tumekuja kitofauti kidogo sababu tumezoea tukiwa upande wa entertainment tunazungumzia kina Diamond, masuala ya wasanii wa Bongo Movie, Bongo Flava, lakini leo bana kuna jambo kubwa ambalo tumeliona sisi kama Fety Media tukusogezeni hapa kupitia Fety Media, hata kwa wale ambao wanafuatilia masuala ya sports kidogo wapate kupata habari kuhusiana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi tukiwa tunaelekea mechi kubwa sana ya nusu fainali ya shirikisho. Tunamuona pale Yanga, ya ni fainali. Yanga anatuwakilisha Tanzania. Na pia tumeona kuna vitu vingi ambavyo watu wametoa kama appreciation kwamba kuna ticket ambazo zilikuwa zimenunuliwa for free, watu wagawiwe waende wakashangilie timu yao ambayo itawakilisha taifa kwa siku ya kesho. Vile vile tumeona kwa upande pia wa mama naye ametoa support kubwa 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 sana. Nisikumalizie uroda uroda, wacha nikupeleke kwenye habari yenyewe. Nikukumbushe tu niko na mwenzangu JR Asin hapa, tutakwenda kusogezea habari hii upate kiundani zaidi. Bromo, vipi?
Poa poa, vipi mzee?
Salama salama.
Kwema.
Kwema kabisa. Kwa upande huu wa masuala ya michezo kidogo, kuna kuwa na mambo, yani hakuna mambo mengi mengi kama kiki na nini hapa na pale kama tulivyozoea kwa wasanii wetu wa Bongo Flava na Bongo Movie. Unadhani source ni nini?
Michezo ni kazi zaidi kuliko maneno. Unajua unakuwa uwanjani ni miguu tu inaongea. Tofauti na msanii unakuta ameandaa show, kwenye show labda anatoa dongo, inakuwa habari kubwa sana, inakuwa kiki, kafanya hichi hiki na hiki. Ila wanamichezo hata ukiangalia dunia nzima sijaiona wanamichezo ambao wanatafuta sana kiki kuliko kazi. Ni wachache sana ila wapo. Yeah.
Kwa source ni kwamba the bathing kwenye masuala yao ya mpira tu, mazoezi hapa na pale, kwa wanakosa muda ule wa kufanya vitu ambavyo vina maana. Alright. Tumeona mama yetu Samia alikuwa na sisi toka kipindi hicho Simba ipo kwenye hayo mashindano ya nani ya klabu bingwa Afrika, na hata wenzetu pia kwenye shirikisho, na akawa anaweka kwamba jamani, mkifanya vizuri kuna milioni 5, baadaye ikapanda milioni 10 na hivyo na hivyo. Tukaona kweli watu walikuwa wanapambania kweli kuzipata zile milioni 5 5 za mama, milioni 10 na nini. Tukaona Simba alijitahidi japokuwa hakuweza kufanikisha kufika kule ambako wanachama wa Simba walitegemea. Lakini kwa upande wa Yanga kidogo tumeona wapo nafasi nzuri kabisa huko shirikisho, na kesho ni mechi kubwa ambayo watacheza pale kwa Mkapa ya fainali. Kwa upande wako unaonaje?
Mechi itakuwa poa sana kwa sababu licha ya kutafuta ubingwa pia watatafuta vitu viwili, ubingwa na hela, unajua? Kwa sababu hela ni nyingi sana, milioni 10 sio hapa mzee.
Amesema kwa kila goli itakuwa ni shilingi milioni 20 kila goli moja. Kwa upande huu wa mama yetu pendwa kabisa Samia, huoni kama anafanya sasa upande huu mwingine kidogo, yani wajisahau sasa, waone muziki na wenyewe bana, sasa hivi tunaona people they are investing kwenye masuala ya mpira, huoni kama wata give up
Upande wa
kwa kutoa support? Unazungumzia Bongo Movie, hata pia kwenye masuala ya Bongo Flava na vitu vingine vingine.
support zinatolewa, sema tu ile tu kuongea tu kwamba atayetoa nyimbo nzuri anapewa milioni ngapi. Lakini kuna support zinatolewa mirabaa, wasanii wanachukua mirabaa kama ile mtu ngoma yake ikipigwa katika, wanasema ikipigwa sehemu yoyote ile lazima alipwe, ushaona. Hiyo ni moja kati ya support kubwa sana ilikuwa ipo zamani.
Lakini kuna watu wanakuambia wanatamani wenyewe bana, movie bora ya mwaka itakayouza mauzo makubwa Afrika hata duniani, aidha nyimbo bora maybe ya mwezi, ya wiki, ya nini itakayofanya vizuri bana, mimi kuna milioni 15 hapo.
Unaona ile ingezidi kuleta chachu, tukiachana na tuzo, wanakwambia tuzo imekuja kuheshimisha, lakini zile pesa zimekuja kuleta chachu ya big, big competition between wasanii na wasanii, ili wafanye kitu kizuri kipate kuiti, wapate naniliu salari.
Ya, hiyo itakuwa poa sana kwa sababu akisema hivyo hata kwenye upande wa Bongo Flava watu watakuwa wanaimba nyimbo serious. Unajua watu wengi wanaimba utani sana. Watakaza, yani wasanii tutapata wengi sana ambao wanafanya vizuri na tutafika mbali sana kama wa Nigeria. Ya, kwa sababu akisema aseme tu ataimba nyimbo nzuri yenye maadili afu itakubalika. Yani sio nyimbo zile ambazo watu wanaimba tu mradi ameimba za kuchezeka tu, hiyo imekubalika mtaani. Ya, yani tutapata wasanii wakali sana ambao watafanya vizuri sana hata huko mbele. Ya.
Alright, pia tumeona mashabiki wengi sana, naweza kusema mpira ulimwenguni unakuwa na mashabiki wengi sana kuliko vitu vingine vyote. Unadhani kitu kipi ambacho kinawafanya watu wazidi kuvutiwa zaidi na swala zima la mchezo huu wa mpira wa miguu?
Mpira wa miguu kwanza naweza nikasema tangia zamani upo, lakini zamani tulikuwa tunafuatilia sana mipira kuliko hata wasanii, kama unakumbuka. Unakumbuka hata kombe la dunia, umeshaona ya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sijajua ni sababu ni nini, ila kwa sababu mpira hadi wazee wanaangalia, ndio maana unakuta mashabiki wengi, kwa sababu mziki umezoeleka ni uhuni, unakuta wazee wengine hawasikilizi mziki wa Bongo Flava, ushaona.
Na pia unaona hata video zetu kidogo zinakuwa zinawafanya wazee wakose ule uhuru wa kukaa na familia, kupata kuenjoy kile kitu ambacho wanakuwa wanakitazama kwenye television.
Ya, ndio hivyo, na ndio maana nasema mziki wa kidunia kutokana na video ambazo zinakuwa zinafanyika na nyimbo wanavyoimba, unakuta mwingine anaimba matusi, ushaona. Kwa hiyo ndio maana unakuta inapoteza mashabiki wale wakubwa, wanakosa imani na mziki. Ya, wana bora angalie mpira. Kwa hiyo ndio hivyo, yani ndio maana unakuta mpira una mashabiki wengi, kwa sababu hata wanaofuatilia mziki pia wanaangalia mpira, wana timu zao na wasanii wenyewe wana timu zao, unakuta ndio maana wanaimba sisi ndio Yanga, sisi ndio Simba, ushaona. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio maana mpira unakuta na mashabiki wengi sana duniani.
Yeah, pia imeonekana kuna baadhi ya mashabiki wakihusanisha kwamba bana Yanga bana nyie, wanakwambia kwamba tunajua Bongo kunakuwa kusekani masuala, sisi ni watu wa asili, tumekulia katika masuala asili asili. Kwa masuala ya kishirikina kidogo wale wanaanza kuyahusisha bana, mkaloge huko, msipologa mtapigwa nyumbani na huko mkienda kurudia mechi mnapigwa tena. Kwa upande wako unadhani kutokana na bakshishi hiyo ambayo mama ameiweka kwa timu ya Yanga, je, unadhani watapita?
Ya, atapita. Kuloga sio swala, kwa sababu wachawi ni wengi, lakini hawapo katika nani, sio maarufu. Yani wanasema ukiloga ndio unakuwa unatoboa kwenye mziki bila kipaji, sawa sana bure mzee. Yani unaweza ukaloga afu lakini usipate nafasi yoyote ile, kwa sababu kipaji ndio kinachoongea, sio uchawi. Mungu ametumba tufanye kazi na tunafanya kazi, tucheze mpira, kila kitu ametuachia, ila lakini tukisema sisi tutegemee vitu vingine hivyo tutafeli kiukweli.
Okay, mimi nikushukuru sana.
Okay, thank you.
Wacha tuachie ndugu zetu hapa wafuatiliaji wa Fety Media wapate kutoa comment zaidi. Kama wewe ni mwana Yanga pale, toa comment yote kuhusiana na mechi kubwa ambayo inatarajiwa kucheza kwa siku ya kesho katika dimba la Mkapa. Kwa hiyo nikusii tu uende ukaa karibu na Fety Media sababu tutakuwa nakuletea habari moto moto kwa kesho siku nzima. Najua kesho mambo yatakuwa mengi mengi sana. Sio kwa wachezaji tu, hata kwa upande wa masuala waimbaji wa music hawa Bongo Flava, Singeli na nini, najua na wenyewe watakuwa na hamsha hamsha juu ya wana Young Africa ambao wanasimama kwa sasa kuiwakilisha Tanzania, kuiwakilisha taifa. Mimi nikushukuru sana kwa ulikuwa na sisi toka hapo mwanzo. Tumefikia tamati. Kitu cha msingi, endelea kuwa na sisi kwa kusubscribe na kutani on notification. Fety Media, better for life.